Ulinzi utaondoka, wataondoka. Wewe utalala asubuhi, unaamka mwili wote kama sio wako. Lakini kabla hawajaondoka, wanaondoa kumbukumbu ya matukio. Wananyofoa nyofoa kidogo kidogo, wanakuachia matukio ambayo hayaungani. Ni kwamba matukio wananyofoa nyofoa vipande kiasi cha kwamba huwezi kuunganisha tukio ukapata, huwezi kuunganisha yale matendo ukapata tukio zima. Manake ukiamka asubuhi utakachokikumbuka unakumbuka, usiku nimeota ndoto mbaya kweli, ndoto ya kutisha. Lakini inasemaje semaje hiyo ndoto? Huwezi kuihadisia mwanzo hadi mwisho, huwezi. Unasema ni ndoto ndoto za kutisha, ndoto ndoto nyingi nyingi, lakini sio ndoto, ni tukio limetokea katika ulimwengu wa roho na mwili, lakini matukio yamenyofolewa. Tukio limetokea katika ulimwengu wa roho na mwili, lakini matukio yamenyofolewa, hukumbuki. Kwa hiyo unaishi hukumbuki kama uliingia mkataba, lakini unaishi kwa mkataba. Wewe umesema utamtumikia shetani kwa maisha yako yote. Kwa hiyo unaanza kwenda. Unapokwenda unatakiwa umtumikie shetani. Unatembea, unaishi kwenye utumishi huo. Halo? Halo? Kwa hiyo ukifanya linalofanania na Mungu, unakutana na vikwazo na mateso makubwa na shida. Ukifanya linalompendeza shetani, ndio unajisikia raha. Unajisikia raha ukienda klabu, ukaburudika, ukavaa nguo lakini bado uko uchi. Mwingine anavaa lakini bado yuko uchi. Sasa ukivaa vile ukaenda klabu, mahali ambapo yanafanyika mabaya, cheza makamari, ndio unajisikia raha. Ukifanya jema lolote, ukisaidia watu, ukienda ukifanya maombi, unajisikia shida. Huwezi kufanya jema linalompendeza Mungu, unajisikia ufanye mabaya. Yeye unatamani umchape mtu makofi, ndio moyo wako uburudike. Lakini kumsamehe, ukimsamehe aliyekukosea, unasikia unaungua, unasikia kama unapata shida. Kwa nini nimemsamehe? Kwa nini nimemwachia? Kwa nini nimemwacha? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini inakuwa kwa yale mazuri? Yale mabaya ndio unatamani uyafanye. Mapepo yako ndani yako yanafanya. Ukija kanisani unajisikia umechoka. Umechoka kweli kweli. Lakini yale mabaya yake yenye utukufu wa shetani ndio mtu anayafanya mno. Kweli kweli. Halo? Halo? Watu wanapenda kufanya mabaya. Mtu anaishi kwa hiyo mikataba. Akija kanisani akiombewa, mambo yanakuwa magumu, anapata hasara, kazi zake zinakuwa hazieleweki, bosi wake anakuwa wa ovyo, anakaripiwa karipiwa. Lakini akifanya yale mabaya, kazini kunakuwa vizuri, biashara inaenda vizuri. Anaishi kwa mikataba ya shetani. Lengo shetani ni kukupeleka motoni. Ifike mahali itumike nguvu kubwa sasa ya kukuondoa kwenye hiyo mikataba. Halo? Halo? Kimaliza hapa tutaenda kukiri kujitoa kwenye hiyo mikataba. Ili utoke huko lazima useme. Useme huitaki hiyo mikataba. Ndio wale ambao tunawaona kanisani. Mwingine anateseka bila kujua kinachomtesa. Madaktari wakipima hawaoni tatizo. Lakini yeye anaumwa. Anaumwa kweli. Kuna kitu kinachoma, kinarudi, kinatembea, kinafanya hivi, yani vurugu. Madaktari hawaoni chochote. Akifanya baya anajisikia amani. Kuna mtu baya, kufanya baya lolote, yeye anajisikia raha. Kuna mtu hawezi hata kulishuhudia baya. Kuna mtu hatamani hata kuona mabaya yanatendeka. Halo? Lakini mwingine anapenda ashuhudie mabaya. Kuna mtu akisikia huyo mwizi huyo anapigwa pale, watu wanamwagia petroli wamchome moto, yeye anakimbia kabisa. Mwingine anataka aone mpaka anavyokuwa jivu. Roho yake ni ngumu kweli, Anajisikia burudani. Hello? Anajisikia burudani kabisa. Baya analoliona yeye anajisikia burudani. Wala hasikitiki, hajuti kwa mabaya. Sio wewe, ni mikataba fulani inaweza ikawa ndani yako. Mikataba ya moto. Hello? Hello? Ndio wale ambao tunakuwa nao kanisani mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu, mpaka miaka 10, 15. Yuko kanisani. Kila tunapoomba pepo linaibuka kwake. Linatoka. Ukimwacha dakika 5, ukamwacha mpaka pale, ukimuita ukiweka mkono kama vile hujawahi kumuombea. Miaka yote ni yeye. Nenda rudi, safiri rudi. Nenda masomoni, soma hata miaka 5 6. Ukirudi utakuta anayedondoka mapepo ni yeye tu. Ni yeye tu, sio mwingine, yeye tu huyo huyo. Mapepo ya muachii. Kwa nini ana tatizo hilo? Unakuta pepo linasumbua watu, wanaomba saizi masaa 4 5, angaika naye. Watu wamechoka. Ukimwacha ukamwambia nenda, alafu ukamwacha mpaka pale, njoo. Ukiweka mkono unaanza kazi upya kama vile hujawahi kuomba. Kwa nini? Pepo linatakiwa likae ndani yake muda wote. Ukilitoa, akitoka, ile sauti aliyoisema kule Kamurunari kwamba nitakutumikia wewe, nini, nitakutumikia wewe kwa kujua, kwa kutokujua, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, yale maneno yote aliyoyasema yanakuwa recorded katika ulimwengu wa roho, yanasikika. Kama hakuna nguvu itakayotumika ya kuyafuta, maana yake huyu mtu bado atasikika. Kwa hiyo ukimwombea ukamwacha akaenda, anapopita humu mote mapepo yamo, yamo mapepo. Akitembea yanasikia sauti yake, yanasikia anavyoongea, yanasikia anavyokiri, nitakutumikia wewe, nitakutumikia wewe. Sasa kumbuka, humu mote mapepo yamo tu. Yakimuona yanamuona yuko safi, hana pepo ndani yake, lakini sauti yake wanaisikia kuwa alikiri atamtumikia shetani. Anamtumikiaje wakati hana pepo? Huwezi kumtumikia Mungu kama huna roho wa Mungu. Huwezi kumtumikia shetani kama huna roho wa kuzimu. Halo? Sasa unaona huyu hana pepo na amesema atamtumikia shetani. Hilo pepo hata kama lilipewa kazi nyingine linaacha. Linaacha. Linakushughulikia wewe kwanza. Halo? Halo? Inawezekana kuna pepo, kuna jini limetumwa kutoka Kigoma, ametumiwa mtu Mwanza kule. Kwa ile jini limetumwa kutoka Kigoma liende Mwanza likamuue mtu, likamzuru mtu. Sasa likiwa linatoka Kigoma linapita hapa Tabora linaelekea Mwanza, likakupitia hapa karibu pu, linasikia sauti yako kwamba nitakutumikia wewe maisha yako, nitakutumikia wewe lele lele, nitakutumikia wewe lele lele. Limepita, linaisikia ile sauti, lakini limekuona. Yaani kwa spidi hiyo kali bado litaona na kusikia. Linaweza likageuzia nzega, likarudi kwamba nimepishana na mtu anayekiri atamtumikia shetani, lakini ndani yake ni safi. Ataacha alikotumwa, manake huyo mtu atasalimika kwa muda. Linarudi kwanza lipambane na wewe, lihakikishe mpaka mapepo ya kutosha yameingia ndani, ndio liendelee na safari. Kwa hiyo litapambana, liko tayari kufia hapo. Unaweza ukakuta mwingine ukakamtumia mtu pepo kule Mwanza afe, hilo pepo limeishia hapa, limepambana, limefia hapa hapa, ili tu wewe urudi katika hali yako inayofanana na kile unachokikiri. Angalia ilivyo hatari. Kwa hiyo pepo lolote linagairi safari. Kuna mwingine akiingia kwenye nyumba amekaa ndio amehamia mgeni, anakaa siku ya kwanza, ya pili, wachawi wanaanza kumwandama. Yaani anaenda tu sokoni, anaenda kununua nyanya, vitunguu, sijui nyanya chungu, anapishana na mchawi sokoni.
Pepo lililoko ndani ya mchawi, pepo la uchawi, linasikia sauti, huyu amesema atatumika, alafu ndani yuko safi. Anachokifanya ni lile pepo linaweza likamshawishi mchawi, likamwambia roga huyu. Mchawi mwenyewe anajiuliza, huyu mbona simfahamu? Pepo linamwambia roga huyu, roga huyu. Nashangaa usiku anakujia. Na mwingine kule ameambiwa roga huyu, na mwingine wachawi wanakutana hapo hata 10, 20, 30, wanakutana hapo, kila mmoja na mission yake, wala hawajuani. Shangaa, na huyu kaja kufanya nini? Na huyu, na huyu, na huyu, na huyu, na huyu. Kumbe ulitembea sana, ukakutana na wachawi wengi wakati umetoka kuombewa. Wote wanakuja kukuroga. Utaminywa asubuhi, unauliza wenyewe, jamani, huu mtaa wenu una wachawi sana eh? Nasema wala. Ina maana nyinyi mnalala vizuri kabisa. Kabisa, wala hamna shida. Huu mchawi mbona, huu mtaa mbona pisi kabisa. Unalala siku ya pili, vurugu ile ile. Mwisho unakaa wiki moja mbili, unasema huu mtaa siwezi, nahama. Unahamia kwingine. Pengine ukakaa siku 2, 3, 4 uko salama. Baada ya hapo wachawi. Kuna mtu anarogwa kila anakohamia. Kila anakohamia anarogwa. Kila anakohamia anateswa. Kila mtaa kwake unakuwa mbaya. Kwa nini? Ana mikataba ile ya moto. Lazima ivunjike ndio huyu mtu awe salama. Halo? Utaishi kwa mateso hayo kwa sababu ndiyo kitu ulichokichagua kule, kwamba unaishi anavyotaka shetani, na atakufanya uishi kama anavyotaka yeye mpaka siku ya kufa. Halo? Halo? Naona muda nao unanitupa mkono. Nimeeleza kipande cha kwanza hicho. Kipande cha pili nitakieleza kesho. Kipande cha pili mnakikumbuka ni kipi? Hamkikumbuki? Hivi tuko wote kweli? Kipande cha pili, kumbuka huyu mtu anaweza akawa amekiri anamtumikia Mungu wake au anamtumikia shetani. Nimeeleza kipande kimoja, kama atasema atamtumikia shetani, yatakayomkuta ni haya. Kipande cha pili ni yule aliyesema nitamtumikia Yesu. Tena mwingine anasema shindwa shetani, toka hapa, mimi namtumikia Yesu, siwezi kumtumikia shetani mimi. Niishi unavyotaka wewe, mikataba sitaki. Huyo ni wa pili. Hiyo naomba nianze kesho mapema. Taanza nayo kesho. Sasa hivi niruhusu swali kama lipo. Sasa hivi niruhusu swali kama lipo. Usiulize kuhusu kipande cha pili, nitakieleza kesho. Hiki kipande cha swali nimeliona. Si wewe au wewe unaangalia nyuma huyu? Si wewe umenyosha mkono? Ah, kumbe alikuwa ananitania. Kumbe alikuwa ananitania, sio swali. Swali kwa hili ulilolisikia leo. Swali kwa somo la leo. Halo? Halo? Swali kwa somo la leo. Maswali hamna. Naona kama wewe una swali hivi. Si ndio? Naona kama una swali hivi. Kikuangalia naona huyu kama anataka kuuliza hivi.
Ulisema kwamba unakuwa yani hauna roho ya huruma. Mfano sasa nachukulia uko na mdogo wako siku amekuuzi ukampiga bila huruma, inamaanisha umejiunga kwenye hiyo mikataba au?
Sizungumzii mtu mwenye hasira. Hasira hiyo inajulikana tu, huyu amekasirika. Kuna mwingine hana huruma tu. Yaani anafurahia baya la mwenzie hata kama hajamuuzi. Sio, yani sio hasira. Mwingine hana roho ya huruma tu. Anapenda afanye mabaya mabaya. Yale yanayokatazwa kwenye jamii ndio yeye anataka kuyafanya. Halo? Yale ambayo jamii anasema, "Hey, hata hili." Yeye ndio anataka ayafanye sasa. Anataka ayafanye yale yale mabaya mabaya. Halo? Halo? Anataka afanye tu mabaya.
Mradi tu afanye baya. Kuna watu unaona kabisa hii sio roho ya kawaida, ni roho ya kishetani. Kuna watu kweli wanafanya uzinzi, lakini kuna uzinzi mwingine unasema yani hii hapana. Hata wazinzi wenyewe wanashangaa, hii imezidi, hii imezidi. Hapa sasa amepitiliza mipaka. Halo? Halo? Kuna mtu kweli unaona kabisa huyu ni mkorofi, lakini hapa amepitiliza. Yaani mpaka wakorofi wanasema kweli hapa. Kuna mtu kweli ni mchawi, lakini kuna uchawi mwingine mtu anafanya mpaka wachawi wenzio wanaona wewe mwenzetu umezidi. Yaani hivi. Yaani hivi kabisa. Halo? Halo? Kuna baba mmoja alienda na mwanae, alikuwa na mwanae wa kiume mkubwa. Sasa katika safari wakaamua walale wapaki gari kwa sababu wamechoka, wasema tulale, tutafute lodge tulale. Baba akachukua chumba chake na mwanae akamchukua chumba chake. Baba akatafuta kahaba pale ili alale naye. Na yule baba akamwambia, bwana, mimi niko na mwanangu yuko chumba hiki. Mida fulani mtoto akaja akamgongea baba, akaingia kule akamkuta yuko na mama ambaye sio rasmi. Ah, samani baba, nina maongezi kidogo na wewe. Wakaongea naye, akamwangalia yule mtoto akamtathmini. Baadaye ametoka tu akajifanya anaenda kununua vocha, akagonga kwa mtoto, kong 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 kong, anambia naomba namba ya simu tu. Ah, si wewe ni baba akupe? Sasa hawezi kunipa, nipe. Sasa unajiuliza namba ya simu anataka ya nini? Manake anataka apige 2 in 1. Baba na mtoto. Anarudi kule chumbani anachati na mtoto lakini yuko na baba. Sasa pamoja na kwamba ni uzinzi unasema huyu naye amepitiliza. Yaani hii amepitiliza. Manake ana uwezo wa kuwakabili akawafuata watu wawili tofauti, mtu na baba yake. Hao unajiuliza yani dhambi imezidi, imekuwa uovu. Sababu kuna dhambi na uovu. Yaani dhambi ni dhambi mtu ambaye anatenda, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usitamani mali ya jirani yako. Hizo ni dhambi, zipo. Sasa inafika mahali dhambi mtu anatenda mpaka inafikia uovu. Kama yule Paulo aliyosema, akasema nasikia kwenu kuna uzinzi ambao hata kwa mataifa haupo. Mtu kuzini na mke wa baba yake. Halo? Sasa mtu akiwa na roho hiyo anajisikia amani kadri anavyofanya mabaya zaidi. Yale mabaya ya kuchukiza anavyofanya ndivyo anavyojisikia amani zaidi. Ndio anakuwa na amani zaidi. Popote utakapomweka ataharibu. Swali. Kuna swali pale.
Amen. Umesema huyu mtu anaingizwa kwenye mikataba ya moto ana sifa kuu tatu, kwamba aliyeokoka akaanguka, aliye na wokovu regerege na anayetamani kuokoka ndo anaingia kwenye hii mikataba. Nilikuwa nataka nijue kuna mtu mwingine ana huduma ya kimungu, yani labda ni mwimbaji, mwinjilisti na vyovyote, shetani naye anaweza akamuingiza kwenye hii mikataba au?
Mkataba huu wa moto unaingiza watu wa aina tatu hizo hizo. Hiyo hiyo ndilo taja. Hao wengine wanaweza kuingia kwenye mikataba mingine ambayo sijaitaja leo. Yaani iko mikataba mingi. Hii kamulunari inawahusu hawa watatu. Aliyeokoka akaacha, aliyeokoka anatamani kuacha, ambaye amehubiriwa anatamani kuokoka. Hawa watatu wanaweza kuingia kwenye mikataba ya moto. Kuna swali hapa.
Mimi swali langu linasema hivi, umesema kwamba kipindi amelazwa wanakuja kumbeba, shetani anakuja kumbeba.
Kipindi?
Amelala usingizi yani. Alafu shetani anamwijia, anampeleka kule kuzimu. Akishamfikisha kule kuzimu, anakuwa mzima na akili zake timamu. Wakishamwapisha hicho kiapo, alafu anamrudisha. Sasa pale wakishamrudisha, umesema kwamba hawezi kufanyaje kukumbuka kumbukumbu zile.
Nimesema wananyofoa kumbukumbu zile.
Ehe. Sasa ina maana pale akishaamka akiwa na akili zake timamu za kiulimwengu, ina maana pale hawezi kujitambua kwamba nilienda kwenye mkataba.
Haya, swali limeeleweka. Swali lishaeleweka, rudisha maiki ndio nijibu. Sababu naogopa usije ukaongeza. Nimesema kwamba wananyofoa baadhi ya kumbukumbu. Lengo usikumbuke tukio. Sababu ukikumbuka tukio, hata ukienda kwa mtumishi wa Mungu si utamuelezea, nikiingia mkataba nikasema maneno haya na haya na haya. Inakuwa ni rahisi kuombea. Ni bora usikumbuke, yeye anataka usikumbuke, lakini umeingia kwa akili yako timamu. Lengo lake usikumbuke tukio. Uone tu ni ndoto ila sikumbuki ikoje. Sababu ukikumbuka tukio unaweza ukatafuta msaada. Sasa ili usikumbuke, usitafute msaada, uone tu ni ndoto. Ni ndoto. Ni ndoto tu. Ndoto ndoto nyingi nyingi za kutisha. Kumbe sio ndoto, ni tukio moja kubwa. Swali.
Kwa mfano ikatokea labda aliyeungamanishwa kwenye mkataba huo labda ni baba au mama. Mkataba huo unaweza ukaambukia kwa watoto. Yaani ikatokea kwamba kuna mtoto mwingine ambaye naye yuko kwenye wokovu akalegalega kutokana na ule mkataba babake naye akaingia kwenye hayo mabaya.
Asante. Ukweli ni kwamba aliyekusudiwa ni yule yule. Isipokuwa tatizo likishakuwa kwa mtu wako wa karibu litakuathiri na wewe. Wewe hujawahi kuona baba anabaka binti yake? Anambaka kabisa kwa kutumia nguvu kabisa. Manake ameathiriwa na ule mkataba wa baba. Athari zinaweza zikawapata wote, lakini aliyekusudiwa ni mmoja. Akifanya baya atalifanya kwa watu wengine, lakini manake watu wengine wataathirika, lakini aliyekusudiwa ni yeye. Kwa hiyo ule mkataba unamuhusu mtu mmoja, yule aliyekusudiwa, japo wanaweza wakaathirika na wengine. Swali jingine. Kuna swali hapa. Swali liko hapa.
Mimi nataka kuuliza kwamba utafahamu.
Wewe uliza tu.
Mimi nataka kuuliza kwamba nitajuaje ni dalili gani ambazo nikimwangalia kwamba huyu ameingia kwenye mkataba wa moto. Dalili.
Asante. Swali zuri. Hata ukijua dalili hazikusaidii kwa sababu inasaidia yeye akijua. Ukijua mtu mwingine hata uombe kuta kuchwa kutwa kutwa kucha bado haitamsaidia. Yeye ndio ajue. Yeye mwenyewe muhusika anatakiwa kujua kwamba haya ninayoyafanya sio kawaida. Hakuna dalili kubwa zaidi ya kuona unafanya kinyume cha utaratibu. Unafurahia mabaya na kuchukia mazuri. Hiyo ndio dalili ya pekee. Yaani kuna vitu unavifanya katika jamii ambavyo jamii yenyewe inakushangaa. Hata kama kuna wabaya wanafanya mabaya, hapa imepitiliza. Hata kama ni ukatili huu umezidi. Hata kama ni ukahaba huu umepitiliza. Halo? Halo? Yaani hapo imepitiliza. Wengine wanavuta bangi lakini huyu sasa amepitiliza. Zinampelekesha. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ananihadisia habari ya mtu mmoja. Sasa jamani mvuta bangi. Lakini ana mke. Eti amerudi nyumbani amevuta bangi. Afu akamwangalia mke wake, ambia oya sister njoo. Mke wake akashangaa. Wewe oya sister njoo. Sasa sister, hivi wewe utaolewa lini utupishi hapa nyumbani? Maana kama unatukerakera hivi. Ha!
Wewe mimi nitaolewa lini? Sasa naona kama sister unatukerakera hapa nyumbani, umekaa kaa tu hapa. Ambia wewe, mimi si mke wako. Sasa kumbe mke wangu. Samani. Sasa unaona kabisa huyu sio mtu, hayumo. Kama amefikia hapo mpaka anamsahau mkewe, anaona kama dada yake. Na anajiuliza dada ataolewa lini? Hapo sasa imepita. Hello? Kulikuwa na swali pale? Kulikuwa na swali pale.
Amina. Nilikuwa nauliza kwamba je, ni wote ambao wanaota ndoto alafu wanapofika asubuhi wanapoamka hawazikumbuki, na pia ni ndoto ya kutisha, anakumbuka labda baadhi ya kipande kidogo, lakini na chenyewe anakuwa hana uhakika nacho.
Amen.
Je, ni wote wanakuwa hapo kwenye mkataba?
Sio wote. Sio wote. Wengine wanaota tu kweli ndoto, lakini bado hajaingia kwenye mkataba. Au inaweza isiwe ndoto ya mkataba. Kujua umeingia kwenye huo mkataba ni kuangalia matendo yako. Kuangalia matendo yako. Lakini inaweza yasidhihirike yale matendo. Ngoja niliweke hili sawa. Yasidhihirike yale matendo kwa sababu wewe unalazimika kuyakataa. Naeleweka vizuri? Sasa ukiyalazimisha kuyakataa, ukaamua ufanye mazuri, ndio unaona hayakupi matokeo unayoyahitaji. Unakuta unafanya mazuri, unakuja kanisani lakini unateseka na mapepo. Kemea pepo, ukitoka kidogo limerudi, kemea likitoka limerudi. Ukiona pepo lako ni la miaka yote, inawezekana wewe ndio umeingia kwenye huo mkataba. Sababu haiwezekani mapepo yawe kwako kila mwaka wewe tu. Yaani kila siku ni wewe tu. Wakati mwingine anakuja na mapepo, akija tu hapa, akiwekewa mkono akienda chini. Kesho omba mpaka ugalegale, hakuna pepo tena. Hello? Kuna mtu akija hapa hata kama alikuwa na rundo la mapepo, ukiweka mkono akapiga kelele likatoka, ndio umeachana hivyo. Kesho omba hata funga na kuomba, weka mkono, hamna, halipo. Yaani toka mara moja. Natoka mara moja. Hata mimi nilikuwa na mapepo majini 99 ndani. Siku ya kwanza nilipookoka yalilipuka, yalitoka siku ile ile. Yalipotoka sikuwa na mapepo tena. Watu walikuwa nafikiri bado huyu, huyu bado huyu, huyu. Kwa sababu ni wengi walikuwa hawanijui, wengine walikuwa hawanijui. Sasa nilipokuwa nikishuhudia sasa, kwa shuhuda hizi majini yatakuwemo huyu. Kwa hili. Sasa mimi kumbuka nilikuwa mgeni kwenye imani, nilikuwa mgeni. Sasa kila kitu kwangu ni kigeni. Nasikiliza, kumbe natakiwa nifanye hivi. Yaani sijazoea. Na najikuta nafanya yale ya kwangu tu niliyoyazoea. Sababu haya sijayazoea. Hello? Nikiamka asubuhi na naona nifanye zile dua zangu nilizozoea. Sababu ya maombi yenu nilikuwa sijayazoea. Sasa watu wakiniona, mbona kama ulikuwa unaongea wewe hayajaisha haya. Basi niombee, akiombea hamna. Hamna. Mimi sikuwahi kuwa na ngoma kama pepo. Japokuwa nilikuwa nayo mengi. Kwa nini? Nilipokiri, kwa sababu sina mikataba ile ya moto, nilifunguliwa hapo hapo. Wenye mikataba ya moto ndio tatizo. Halo? Nadhani tumemaliza maswali. Bado? Kweli kabisa. Swali.
Ninavyofahamu kuna kanuni na sheria za mikataba. Kuna mikataba ya hiari na ile ya kulazimishwa. Sasa hapo kuna tofauti ipi na shetani?
Weka maiki vizuri.
Ninavyofahamu shetani analazimisha, lakini wakati mwingine anatafuta uhiari wako mwenyewe. Sasa hapo tufafanulie ile mikataba ya hiari na ile ya kulazimishwa.
Haya. Mkataba huu nilioueleza ni mtu anaufanya kwa akili yake timamu. Maana yake anayekiri ni wewe. Umepewa option ya kuchagua A au B, kwamba unatumikia nani. Kwa hiyo wewe kwa hiari yako unaamua kuingia huko.
Lakini kuna mikataba inayoingiwa kupitia, yaani mzazi aliingia yeye na familia yake kwamba mimi naingia mkataba huu uendelee na vizazi vyangu. Huo sasa huna hiari nao, unazaliwa tu unaukuta. Kuna mkataba unaingia we hujui, uliona unafanya jambo la kawaida, kumbe ndio mkataba wenyewe. Sasa iko mingi kweli, iko mingi. Sasa kuchambua moja moja inaniwia vigumu, lakini iko mingi. Kuna mikataba ambayo mtu anaweka akiwa anajua, lakini anajua anafanya kitu kingine, kumbe anafanya kitu kingine. Kuna mikataba iliyoingiwa na mwingine mzazi, iliyoingiwa na wakuu wa mji. Unaweza ukaingia kwenye mji ukakuta watu wanaishi staili fulani ya maisha, kumbe ndio mikataba yao kwenye huo mji. Kwa hiyo ukiingia, umeingia kwenye mji, utalazimika kufuata hiyo. Halo? Utalazimika kufuata hayo. Huna hiari, huna chaguo. Iko mingi kwa kweli, iko mingi. Amina. Huyu mwingine alikuwa na swali ameshaondoka, eh? Shaenda. Amina. Amen. Basi nashukuru. Una swali jingine? Basi malizia hapo, liwe la mwisho.
Kwamba kuna watoto wa Mungu. Jana ulizungumza kwamba mchawi au mganga wa kienyeji ana miliki yake. Katika ile miliki yake kuna watoto wa Mungu ambao ni wakamilifu, wanaingia kwenye hiyo miliki. Anaweza kuingia pale kwa kuishi ama hata kwa kununua shamba. Hiyo mikataba ya mji ama ya wakuu kwa hao watoto wa Mungu inakuwaje?
Jana hukunielewa. Niliposema milki yake nilimaanisha nguvu yake inaishia wapi. Mwingine ana mita 100, 200, kilomita 1, 2, 3. Ile ni nguvu yake, ina uwezo wa kudhibiti ili eneo. Kwa hiyo hata akitembea hivi anaenda mjini, bado duara itakuwa around yeye mita 100 vile vile popote atakapokwenda. Sio pale nyumbani kwake ndio pana nguvu hiyo. Yeye ndio alionayo. Anapotembea ana nguvu umbali fulani. Kwa hiyo hata ukimchukua hapa ukimpeleka Marekani, hapo simama, nguvu yake itakuwa ina ukubwa wa kilomita 1 hivi. Kwa hiyo ndani ya kilomita 1 ana uwezo wa kukiona kinachoendelea. Nje hapo mpaka akitafute. Lakini ndani ya kilomita hiyo moja anayomiliki anaweza. Kwa hiyo maana yake ndiyo hiyo. Maana yake hata mkikutana watu 10 wote, kila mmoja ana miliki yake na kila mmoja haiingiliani na mwingine. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti kabisa. Ni kitu kabisa tofauti kabisa. Haina maana ile miliki imekaa sehemu moja, anatembea nayo. Amen. Ndio maana nilieleza jana kwamba mganga mwingine anamiliki mita 100, kwa hiyo anaogopa kukifanya hiki, anamkodi mwingine mwenye uwezo wa kumiliki eneo kubwa, ili jini likiingia alione likiwa mbali kabla halijamfikia karibu, kwa sababu ni hatari, limeingia tu pale likakukuta hapo bado unaongea ongea. Maana yake mganga anaweza akabeba mimba badala ya mteja. Sawa? Amen.